Unaogopa nini? We mtoto wa mjini, ufundishi mbinu ya kuishi.
Maana yako nini?
Ahmed, tajiona mdhaifu sana siposema ukweli huu.
Ukweli gani dhidi yangu Shem?
Hakuna shida ya kuniita Shem.
Kwani kuna tatizo gani mimi nikikuita wewe Shem?
Hebu angalia macho yangu yanasema nini dhidi yako.
Sikuelewi. Alafu muda umeenda sana na pia sipendi kumkera dada yako. Naomba tuondoke.
Huyu naye kwa kujifanya na mapenzi kwa mkinyani. Unawe wapi Shem?
Hebu nyanyuka tuondoke bwana. Nyanyuka basi.
Shem, nakuomba tafadhali.
Una tatizo gani?
Kwa nini siku ile ulinikimbia? Ulijua nataka kusema nini ukanikata kauli.
Naona bado hujawa na maneno ya kuongea na mimi.
Uliona SMS zangu WhatsApp?
Oh, nimekumbuka. Si mwanao dada yako.
Okay. Sijali kwa hilo.
조금 더 기다려줄 순 없니?
Hujui kama shemeji yako au? Na dada yako akitokea kitu hapa, atachukuliaje?
Bado unasikanaje hapa Shem? Si tupo mimi na wewe. Nihurumie basi Shem. Elewa mimi nakupenda.
Penzi ni kama nyumba ilokosa nguzo imara, muda wote unahisi na kudondokea. Sikukatazi, ila tazama wapi umependa. Sikukatazi, ila tazama wapi umependwa.
Shit. Hivi wewe ananichukuliaje? Mambo yote anayofanya hayaoni. Never mind. Tamuonyesha.
멍들고 다친 내 맘 모르니? 너 때문에 울고 웃는데 너는 왜 또 나를 떠나가려 해? 한 번쯤 너를 위할 순 없니? 아닌 척해서 너를 감추니? 널 잊은 듯 살고 싶은데 너 없이.
I'm sorry, mambo.
Poa, naona umefika King'ang'a. Vipi?
Mi sio king'ang'a. Nimekupata wewe.
Oh, karibu, lete maneno yako.
Najua mimi ni mwanamke lakini usinifikirie vibaya. Nikikuona moyo wangu unashtuka, na hisia na wewe. Mwili unaniacha kabisa.
Kwa hiyo unamaanisha unanipenda, sio?
Ndio. Tena kutoka moyoni. Sijui unaweza kunikubalia.
Sawa, ila kuhusu jibu nipe muda. Muda ukifika nitakujibu.
Sawa. Sijui unaweza kunipa namba yako ya simu.
Namba ya simu tena?
Tafadhali.
Okay. Yapo.
Haya, asante, tutaonana.
Basi ni poa.
Haya, poa.
Karibu tena.
Eli! Joe!
Shikamoo dada.
Marahaba, mambo.
Poa.
Vipi, ulikuwa umelala? Cha uvivu. Sasa sikia, mimi natoka. Naenda huko kufuata mzigo. Nasikia mzigo wenyewe upo kidogo afu watu wapo wengi. So naharakia huko. Lakini sasa chakula mchele upo jikoni. Ukisikia njaa utaenda jikoni utapika. Shemeji yako amelala. Sidhani kama atahitaji kula sasa hivi. Sawa.
Sawa.
Haya poa, baadaye basi.
Safari njema, makini eh?
Haya poa, tutaonana.
Haya.
Ngoja mimi niwahi. Haya.
Una matatizo gani wewe? Hujui kama hiki ni chumba cha dadako? Mbona una heshima wewe?
Hivi Ahmed una shida gani lakini? Mbona unanifanya mimi kama chizi? Haya yote ninayofanya uyaoni. Hujui kama nakupenda lakini. Why? Mimi nakupenda.
Mary, mbona nipo wakati mgumu lakini hivi unahisi dada yako akirudi afa akatukuta ndani atatuelewaje vipi? Naomba utoke nje tafadhali.
Chozi la penzi umtoka mwenye kupenda, maumivu pata naetendwa, nami tayari kwa sasa naniumiza, ila usijali tapata nanipenda.
Toka bana!
Moyo wangu naumia unapokuwaza, muda wangu we pia umeshaupoteza, zimebaki hisia zinaniumiza, mingi tu.
Wewe.
Mapenzi hisia, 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 mapenzi hisia. Unatafuta huduma bora za urembo na nywele? Umefika mahali sahihi.
Karibu Zanzibar One Barbershop and Beauty Salon. Tunapatikana Paje Dorani Zanzibar.
Tunatoa huduma zifuatazo kwa ubora wa hali ya juu. Tunatoa huduma kama vile mitindo yote ya kisasa, tunatengeneza ndevu kwa umaridadi, miguu laini na safi,
Shave, beard, foot scrub, facial scrub and steamer,
uso wako uangaze kama vile nyota.
hard massage,
Pumzika na furahia utulivu.
magic touch,
Huduma za kipekee na za urembo, rangi mbalimbali kwa nywele zako,
hair color, pedicure and manicure.
mikono na miguu ya kuvutia.
Muda wa kazi tunaanza.
Saa 2 asubuhi hadi saa 6 usiku.
Wasiliana nasi kwa simu namba,
0655310071.
kwa Instagram unatupata.
Email @zanzibar1barbershop. Njoo ujipatie mwonekano mpya na uhisi utofauti ya huduma zenye hadhi ya kipekee. Zanzibar One Barber Shop, tupo kwa ajili yako. Nyote mnakaribishwa.
Munakaribishwa.